Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Mbaruku Al Fakii ama Lahau bin Lahau wa Malahau. Kwanza nianze kwa kusema audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zangu wa Kiislamu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi wa neema, ni mwezi wa rehma, lakini pia vile vile ni mwezi wa kuomba maghfira. Nasaha zangu kwa Waislamu wenzangu wote ulimwenguni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi pekee kwetu tulioletewa ili kumuomba yeye toba kutokana na yale yote ambayo tumeyafanya katika miezi ya nyuma, kuweza kutusamehe. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi wa neema, ni mwezi wa kuchuma, lakini sio kuchuma kimali, ni kuchuma sawabu kwa yale yote ambayo kwamba tuliyafanya katika miezi iliyopita. Basi mwezi huu iwe ni mwezi wa kuchuma na kufutiwa madhambi yetu yote. Ndani ya mwezi huu tunatakiwa tufanye ibada mara kwa mara, iwe asubuhi, mchana, jioni ama usiku. Muda wote, muda wetu mwingi tuutumie kwa kufanya ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huu ndio mwezi pekee wa kunyenyekea, huu ndio mwezi wa kuchuma, sio kuchuma mali, la hasha. Tena hapa niwakumbushe wale wote wanaofanya biashara, mwezi huu ni mwezi wa kuchuma swawabu. Wasiufanye mwezi huu kwamba ni kuchuma mali, badala ya bidhaa zao kuwa bei ya chini wakazipandisha kuwa bei ya juu. Hapa ndio walitakiwa, kama iko bei ya chini basi washushe chini zaidi, ili kuona kwamba kila Muislamu anafanikiwa kununua bidhaa na kuweza kufikia lengo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jamani Waislamu, ni mwezi wetu huu tumeletewa, tuchakarike, tufanye ibada kweli kweli. Lakini mwezi huu huu tuutumie kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie, atuondoshe na maradhi haya makuu yaliyotawala katika dunia, maradhi ya corona, COVID-19 ni maradhi mabaya sana. Aliyeleta ni yeye Mwenyezi Mungu, lakini naamini na yeye ndiye mwenye kuyaondoa. Kwa hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu kwasana katika ibada zetu ili atuondoshee gonjwa hili linalotesa sasa dunia nzima. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, baada ya kusema hayo, niseme nawatakia Ramadhani karimu. Asanteni.